Mkutano uliokuwa umeitishwa na usimamizi wa kiwanda cha kahawa eneo la New Ngariama ulitibuka baada ya wakulima hao kutofautiana kuhusu viongozi wao. Mkutano huo wa mwaka ulikuwa umepangiwa kujadili masuala yanayoikumba sekta ya kahawa, lakini baadhi ya wakulima hao wakasema kuwa hawana imani na viongozi wao. Wakulima waliwakejeli maafisa wa usimamizi na kuwaambia waondoke kabla ya mkutano kuanza. Wakulima waliokuwa wakipinga mkutano huo waliwalaumu viongozi kwa kukosa kujumuisha maoni yao.
Sinda ilitokea juu hata kuna kahawa ilipotea kwa njia. Halafu kahawa ilichukuliwa na gari yenye ilikuwa nyuma na haikupimwa. So hiyo kahawa tulikuwa tunauliza ilienda wapi? Hatukunjua. Sina wao walikuwa wanazuiliwa na polisi tu ili mkutano iendelee na mbele. Mimi sijaridhika. Sijaridhika na hiyo mkutano.
Mmoja tu ndiye ako na vita. Akitaka achaguliwe awe chairman. Kwa nini na huyo watu si mbaya? Kwa nini anataka ni siasa?
Hapana we.
Ni siasa, anataka siasa alafu achukue hiyo kiti. Kwa nini mtu anachukua kiti kwa nguvu? Si angoje time yake ishe achague na watu.
Na kumevurugana tu, lakini hiyo sio shinda kwa sababu hakuna mtu ameumia, ni mangumi tu ile ya kawaida ya wanawake na wanaume. Na sasa tumemalizia. Walikuwa wakisozania wakisema kuna kahawa iliibiwa ati na one of the management, lakini wakati chairman alipeana majibu wote walishrink, wakashindwa na la kuongea na wakakumbari.
Hii ni karata ya hapa na pale. Sasa hiyo karata yote tumesema ifike mwisho. Sisi tunataka pesa juu tumeleta kahawa, imesagwa, kila kitu iko sawa. So hiyo wivu wako naye, hao wengine wanatakia yote tumesema chini kabisa.